Halmashauri ya manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam imetenga kiasi cha shilingi bilioni 8.5 zitakazokwenda katika kata 36 za manispaa hiyo, sawa na asilimia 10 ya mapato yake ya shilingi bilioni 85 kwa mwaka kwa ajili ya programu ya kutoa mikopo yenye riba ndogo ikilenga kusaidia vijana na akina mama kujikwamua kiuchumi. Tupate taarifa zaidi.
Naibu meya wa manispaa hiyo Omari Kumbilamoto ameyasema hayo alipokuwa akizungumza na vijana na akina mama zaidi ya 600 kutoka mitaa mbalimbali ya kata ya Vingunguti katika mkutano wa pamoja na benki ya DCB uliolenga kuwapa elimu ya namna ya kupata fedha hizo. Mstahiki Kumbilamoto ambaye pia ni diwani wa kata ya Vingunguti amesema fedha hizo zitapitia katika benki ya DCB ambayo ilianzishwa na manispaa za mkoa wa Dar es Salaam na jiji hilo, na kwamba programu yake katika shilingi 200,000 itatoza riba ya shilingi 4,600 kwa miezi mitatu, shilingi 9,200 kwa miezi sita na shilingi 18,500 kwa mwaka.
Kwa hiyo ile ya mwaka jana iliyopigwa haijulikani nani kapiga. Ya mwaka huu ni bajeti 2016-17 ambayo tumeipitisha jana usiku saa 1:30 ndio tumemaliza kile kikao. Kwa hiyo natumaini tukishaikusanya hii pesa tutarudi kwenu, na mimi niombe Mungu niendelee kuwa jikoni kule juu. Kwa hiyo hakuna kitakachokuwa cha siri.
Kwa hiyo cha msingi ni lazima kuwe na kikundi cha watu watano watano, na hawa watu watano ni lazima watu ambao wanaaminiana, watu ambao wanafahamiana, na ikiwezekana wawe wanakaa maeneo jirani.
Baadhi ya vijana na akina mama kutoka mitaa mbalimbali ya kata hiyo wamezungumzia unafuu wa riba hiyo.
Kwa mkopo huu tutanufaika nao sisi wakazi wa Vingunguti na utatuletea maendeleo kwa pamoja.
Kwa mikopo ambayo tunayokopa ya mitaani, yani vikundi vidogo vidogo, libaki ni kubwa. Kwa mfano tunakopa, baadaye kama umechelewa kulipa mkopo unalipa ziada ya mkopo. Kwa hiyo ndo usumbufu wake. Kwa hiyo baada ya kulipa ile riba ambayo ulopangiwa unalipa zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapo unakuta baada ya kuwa na maendeleo, kwa hiyo unakuwa unaanguka kimaendeleo.
Kwa hili lilotokea kwa kweli, kutokana na mkopo nimefurahi yani sana, kwa ile riba ni ndogo. Kutokana na kitu cha kwanza kabisa wametugomboa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, afu ile riba vile yani ile naitoa tuna uwezo na kucontrol vipi tuilipe. Kwa itakuwa imenifurahisha ni sana, na kwa watu wengine na vikundi vyote naona tutaendelea. Maendeleo nadhani tutayapata ni kwa hapo.
DCB kupitia watu wa manispaa, ni kweli riba yake ni ndogo kiasi cha hicho asilimia 10, kwa maana kwa yule ambaye anakopa 350,000 ambacho unazungumza ni kima cha chini 350,000, tunategemea marejesho yake yatakuwa shilingi ngapi? Shilingi 385,000. Kwa hiyo ni kweli riba ni ndogo.
Katika hatua nyingine, manispaa Ilala imesema itawachukulia hatua watumishi wake wote waliohusika na upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 800 za mapato katika kata ya Vingunguti pekee katika kipindi cha miaka 5.
Zile hela mtazitapika. Ipo akaunti moja. Kuna akaunti ilikuwa na milioni 2,400,000. Juzi kati naenda kucheki bank statement, wao walijua kwa vile wao ndio wanahusika na ile akaunti, kwa hiyo mimi sijui. Wakaenda wakapiga milioni 2. Sasa jiandaeni. Kesho kutwa nitaenda kuangalia, je, ile 40,000 ipo? 400,000 ilobaki? Ina maana kama haipo tutaitishana mkutano wa hadhara na wale watu majina nawajua, nitawataja mueleze hizi pesa mmepeleka wapi.
Fred Mwanjala, Dar es Salaam.